Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Neno shukurani kwenye Biblia limeandikwa mara 38. Ukisoma Biblia nzima kwa maana ya kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Na shukurani tukienda kwenye tafsiri yake ni kuonyesha utu wa kujali. Kwa hiyo mpaka inaandaliwa ibada ya shukurani, kuna vitu ambavyo Mungu amevifanya, nasi tumetambua kwamba kwa akili au kwa nguvu au kwa uweza wetu hatusingeweza kuvifikia isipokuwa kwa neema ya Mungu. Inawezekana tumeomba sana, tumekesha sana, lakini bila Mungu kuweka mkono wake, basi tusingefika mahali hapa tulipofika. Imam amezungumza mambo mengi mazuri ambayo nisingependa kurudia mengine. Ningependa niachie muda, lakini niendelee kuwatia moyo walimu pamoja na nyinyi wazazi, lakini pia na wanafunzi ambao mmepewa nafasi ya kuwepo mahali hapa. Hii ndio sehemu sahihi ya kutengeneza maisha yenu wakati mmepewa nafasi ya kupata elimu. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari ule wa 13 inasema, mkamateni sana elimu kwa sababu ndio uzima wako. Kama utaachilia uzima ukupite, maana unachofuata sio uzima tena. Na mimi nisingependa kukitamka. Lakini nishukuru shule hii, wanakwenda vizuri na ni wasikivu sana.
Amen.
Na nitumie nafasi hii kuwaomba wazazi kwamba ambao watoto wenu hawakupata kipaimara, basi nafasi tunayo, tumewapatia nafasi, na mimi nimezikusanya shule zote zinazotuzunguka. Wale watoto mimi nawafundisha kuanzia saa 4 Jumapili mpaka saa 6, alafu nawaachia wanarudi kuendelea na shughuli zao. Na Biblia imetuambia tutafute kwanza ufalme wa Mungu, haya yote tutazidishiwa. Ukiona mtu azidishiwi katika jambo fulani, basi kuna shida katika kitu cha kwanza ambacho ni ufalme wa Mungu. Na mimi niendelee kumshukuru Mungu kwa niaba yenu, na ibada hii ya kumshukuru Mungu isiwe ni ya mara moja, iwe ni endelevu. Hata kwa kuwepo kwetu leo inatosha kumwambia Mungu asante. Nisichukue muda mrefu sana, baba mchungaji, kwa neno hilo la Mungu nililolisoma liendelee kuwa na kututia moyo, na liendelee kutuhamasisha, na liendelee kutukumbusha kwamba tunao wajibu wa